Kulingana na usajili unavyoendelea wa ligi za mikoa, ndivyo tutaweza kugawa maeneo mengine maalum ndani ya mkoa ambayo ni mkubwa au utakuwa na wingi wa timu kupita kiasi katika usajili. Pia kwa mkoa wa Dar es Salaam utatambulika kama kanda na wilaya zake ndio zitatambulika kama mikoa. Hii ni kutokana na wingi na mahitaji makubwa kupita kiasi. Hili litaweza kufanyika katika mikoa mingine yenye mahitaji maalum kama mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, mwisho napenda kutangaza kalenda yetu kwa mpangilio ufuatao. Leo tarehe 23 tumefanya press kama hii tulikuwa nayo mwezi wa 7. Kinachofuata tarehe 25 mwezi wa 7 dirisha la usajili linafunguliwa kwa timu na wachezaji wote. Dirisha la usajili litafunguliwa kwa mwezi mzima, siku 30 mpaka tarehe 25 mwezi wa 8 dirisha la usajili litafungwa. Tarehe 28 mwezi wa 8 tutatoa leseni kwa timu na wachezaji zilizohakikiwa na data zilizokuwa sahihi. Kwa hiyo timu zote na wachezaji watapata leseni. Tarehe 31 mwezi wa 8 tutakuwa na kikao maalum cha wadau, viongozi wa timu zilizosajiliwa kuhusu utaratibu, kanuni na mpangilio wa ligi. Tarehe 1 mwezi wa 9 ratiba ya mashindano itatoka. Hapa ni baada tumeweka tarehe 1 mwezi wa 9 kwa sababu itakuwa ratiba za mashindano ya bodi ya ligi na TFF nyingi zimeshatoka. Kwa hiyo tutaweza kupanga ratiba zetu, na hii inatokana na baada ya sisi pia tutakuwa tumeshakamilisha usajili wa timu. Tarehe 15 mwezi wa 9 utakuwa ni uzinduzi wa ligi kwa mchezo maalum ambao utafanyika Dar es Salaam. Tutatangaza hapo baadaye ni timu gani na timu gani zitakuja kwa ufunguzi na zitatoka wapi, kama ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Naomba kurudia ndugu mgeni rasmi, naomba kurudia namba zangu za mawasiliano kwa jina la utaratibu wa kusajili wa timu na wachezaji pindi dirisha la usajili linapofunguliwa. Namba ya simu ni 0764 100 001. Jina ni Hashim Mbaga. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Kaka Hashim Mbaga. Jamani, kama mlivyomsikia, utaratibu wa ligi yetu utakuwa hivyo, lakini kadri siku zinavyokwenda, kama kuna mawazo ya maboresho yoyote, mabadiliko yote tuyafanye, tunakaribisha. Lakini hadi sasa hivi mfumo wetu uko hivyo, na nimekaa hapa kidogo, kaka yangu Munisi akawa ananidokeza kwa mkoa wake, kwa ukubwa wake na ulivyokuwa umegawanyika, akasema at least na wao pia uwe kama Dar es Salaam, kama kanda tofauti. Wazo lako nimelisikia kaka, na tutawasiliana naye, tutalifanyia kazi. Kingine, ndugu mgeni rasmi, naamini wewe ni veterani mwenzetu, tunakutana kwenye mipira huko na unajua nguvu ya veterani ilivyo. Na mimi nimepewa jukumu hili mara ya kwanza, napigiwa simu naambiwa natakiwa kuwa mwenyekiti wa Veterans Tanzania. Nikamwambia Hashim bana, mimi siwezi jambo hili. Kaambia kwanza mimi sijacheza mpira wa ushindani. Ingawa ni striker mzuri sana, wengi mnanijua kwenye mambo yangu. Ni kweli Mayai nilisoma naye mimi Jitegemee. Kipindi yuko form 5 mimi niko form 6. Tulicheza mechi moja ya form 5 na 6, wao wakiwa na Ali Mayai yuko Yanga, Renato Sinjole yuko Simba. Sisi timu yetu ya form 5 hamna hata mchezaji mmoja wa ligi, lakini tuliwatia 3-1 na mimi nilipiga 2. Kwa kweli niliona hili jukumu zito sitoliweza na nikakataa. Nikamwambia Hashim, kwa nini mimi? Akaniambia sisi hatujakurupuka kukuchagua wewe. Tumewasiliana na watu tofauti na kuna majina ya watu tulipendekeza, lakini watu wengi wakasema wewe unafaa. Nikasema mimi nishazoea vurugu zetu za Simba huko. Huku sitoweza. Akaniambia bana, tutakupa muhtasari nini tunataka kufanya.
Na baada ya kukaa na wenzangu wakanieleza, nikaona nikubali na nikasema mimi sitoweza bila ushirikiano. Mimi ni muumini sana wa uongozi wa kushirikiana na watu wengi, mimi peke yangu siwezi. Kwa hiyo niombe tena mbele ya hadhara hii ushirikiano wa bodi kwa ujumla kufanikisha jambo hili, na vile vile ushirikiano wa veterans wenzangu ambao wengi tunakutana kwenye mabonanza yetu huko. Kwa hiyo tusisite kushauriana ili kufanya kitu kiwe bora zaidi. Kama mnavyoona structure tuliyoipanga ni ya kisasa, nzuri, na tuna malengo ambayo tunaweza. Juzi kulivyokuwa na CECAFA hapa, tuliweza kuongea na baadhi ya viongozi wa CECAFA kufikia hatua pia ichezwe pia kwa baadhi ya timu za CECAFA baadaye. Hiyo ni malengo ya baadaye kabisa. Na kuna wenzetu wa veterans wa Kenya wakiongozwa na kina Jerry Santo na Boniface Ambani wamelifurahia jambo hili na wameomba wao hata siku ya ufunguzi kuna mechi maalum ya combine ya Tanzania na combine ya Kenya ndio mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo kwenye mchakato tunalifanyia kazi na tunaamini tutaweza kufanikisha. Ndugu mgeni rasmi, nikukaribishe utueleze machache na ubariki zoezi letu. Karibu sana.
Karibu. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa TFF ndugu yangu Wilfred Kidao, CEO Bodi ya Ligi Almas Kasongo, Mwenyekiti DRFA ndugu yangu Lameck Nyambaya, lakini Mwenyekiti Tanzania Veterans Sports Promotion, wajumbe wa bodi ya Tanzania Veterans Sports Promotion, wadhamini ukiwemo Azam TV na kampuni ya kampuni gani ile? Robin, ni Robin. Sababu sponsors katika sports is not everything, but sponsors is the only thing kinacho facilitate kitu kufanyika. Ndugu zangu wachezaji wenzangu, sio wa zamani, wengine wa sasa hivi, sio wanacheza sasa hivi maveterani. Kwa hiyo ni wachezaji wa sasa hivi, maveterans, waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Daniel Damas Ndumbaro, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye ndio nimemwakilisha hapa, hichi ninachokizungumza ndio kile ambacho angekizungumza yeye, lakini sasa hivi yuko njiani, ameondoka na timu ya wanamichezo wa Tanzania wanaokwenda kushiriki michezo ya Olympic kule Paris. Yuko njiani sasa hizi anaelekea huko. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kwanza wizara inawashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Viongozi nyie mnaweza mkafikiri kwamba ni kitu kidogo, lakini hiki kinaacha legacy. Miaka inawezekana miaka 30 40 ijayo, hichi kitu ndio impact yake, kwa sababu watu waangalie output. Output ni matokeo, yani sawa sawa vile unafunga goli, goli ni output, lakini impact kwamba lile goli lako limeweza kutoa kombe. Kwa hiyo impact ya hichi ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa hapo kwa kweli tunashukuru sana, na hapa tunamuomba Mungu aipumzishe roho ya ndugu yetu baba wetu Selemani Mathew mahala pema peponi, amin. Kwa sababu nakumbuka siku tu aliwasiliana, kuna siku aliwasiliana Mheshimiwa Waziri Dr. Daniel Damas Ndumbaro kuhusiana na hili, yaani kuanzia siku ya kwanza, siku hiyo hiyo hilo wazo tu baada ya kufika kwa waziri, I say, hebu hakikisheni hili swala linafanyika haraka iwezekanavyo, kwa sababu tayari impact yake inaonekana, yaani inaonekana kabisa kwamba ile ikifanikiwa na kwa jinsi ambavyo mikakati ambayo ilikuwa imeandaliwa, unaona kabisa impact yake ni kubwa sana, kwa sababu experience, kutumia wachezaji wa zamani, experience huwa haina mbadala. Wanasema experience is no substitute. Experience, mtu mwenye uzoefu Bado ataendelea kuwa na manufaa kwa kutumia uzoefu wake kuweza, kwa sababu ni sawasawa na wewe ambao unapita kwenye njia hii hapa. Hii njia hii unajua kabisa kama pale mbele ufika kuna bonde, kuna mto. Kwa hiyo hata kama unaendesha gari utaendesha taratibu, kwa sababu unajua baada ya mita kadhaa. Kwa hiyo kutumia uzoefu wako, kwa sababu ushapita mara nyingi kwenye ile njia, ni rahisi kumuelekeza dereva mwingine anayekuja, alo, sorry, ukifika pale baada ya mti punguza speed, kuna kona. Kwa hiyo pale, kwa hiyo experience endelea kuwa experience, uzoefu utaendelea kuwa uzoefu. Uzoefu una thamani, kwa maana uzoefu wanasema waga value yake, wanasema walishindwa kuiquantify. Yaani huu uzoefu tofauti na certificate.